Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Kama kawaida yetu, kama kawaida yangu iliyopo Simba na mimi lazima niwepo, mzee wa ubaya ubwela. Tumewahi Mwanza, target ni kuja kupata alama tatu, tunacheza na Pamba ya Mwanza. Mechi itakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu. Hilo nalifahamu na tunalielewa na Simba, lakini kwa vile mwaka huu slogan yetu ya ubaya ubwela. Lakini mara nyingi timu yetu inapofanya mazoezi na sisi wengine huwa tunapenda kuwepo katika mazoezi kuona kikosi chetu kimeamka katika staili ya aina gani, Katika hali gani, na kama kesho tutaenda kupiga pira la aina gani.
Kipo kwenye hali gani?
Leo nimebahatika mimi kuwepo pale mazoezini CCM Kirumba.
CCM Kirumba. Ndio.
Cha kushangaza mazoezi yetu yamevurugwa. Mazoezi yetu leo yamevurugwa. Kwa macho yangu sijaamini mpaka sasa hivi kilichotokea.
Kweli?
Nimekuja kuuliza yule anaosababisha mpaka mazoezi yafanywe fujo nani? Na kuja kuambiwa yule jamaa wa Yanga Afrika.
We bwana, wa Yanga tena.
Wa watani zetu, yani ni mwanachama wa watani zetu na ambaye sasa hivi serikali imempa mamlaka kama mkuu wa mkoa wa hapa Mwanza. Anaitwa Said Mtanda. Na kumbe katika kufuatilia hawa Pamba na kawaidi mpaka hela.
Kwa mchezo wa kesho.
Ndio maana yake kawaidi mpaka hela na kaidi kwamba Simba lazima tufungwe. Sasa sisi hatukatai, tunajua ndio football naye kama kaamua. Lakini kwenye mazoezi yetu yeye sisi tushajua tena kwenye cheo cha mkuu wa mkoa ashajivua kawa kama ni mwanachama wa Pamba. Haya, kilichomleta kwenye mazoezi yetu nini? Kakuta special team wetu wako pale kwenye mageti, wamekamatwa wawili. Wameondoka nao, special team wetu wawili wameondoka nao. Licha hivyo meneja wetu kataka kuchukuliwa pale pamoja na kocha msaidizi Selman Matola Veron. Sisi wote tukabakia tunashangaa kuuliza, yo, huyu ndio mkuu wa mkoa. Jamani, cheo ni zamana. Unapokuwa mkuu wa mkoa ukae uelewe. Kwenye football watu wanapenda sana mpira wa miguu kama sisi unavyoona tunavyotembea na timu namna hii.
Ndio, kutoka Dar mpaka Mwanza.
Simba sasa hivi tushatoka kwenye timu ya Kiswahili Swahili, tushakuwa kama timu ya kimamtoni kizaidi. Kwa hiyo hata technical bench na hata viongozi wetu wana akili tofauti kabisa na timu zingine zote zinazocheza ligi yetu hapa. Kwa hiyo programu ya mazoezi inafuatwa kwa dakika sahihi na muda sahihi. Leo huwezi ukaamini, ilibidi technical bench wailishe mazoezi baadaye kuona analazimisha kuingia ndani ya mazoezi. Mimi kama mzee wa mipasi milioni ninachotaka kumwambia tu,
Mtanda,
kile cheo yeye kafanya kuteuliwa, asikae kwenye kile cheo basi akajionee kama kimungu mtu kwamba kila anachokitaka yeye basi kinawezekana tu. Huu mpira watu wanaupenda na sisi tunaupenda Tanzania nzima hii. Asikae kuelewa kwamba yeye alichokifanya labda watu kama watakuwa wanaridhika nacho. Mimi starehe yangu ni football, sina starehe yoyote. Kushiriki ibada na football. Hiyo ndo starehe yangu mimi. Hizo starehe zangu mimi mbili tu kubwa. Kushiriki ibada na football. Hii sio kinyaji mweleka mimi unikuti, si usigara karatasi mimi unikuti.
Alikiba sio na nani?
Yaani kote mimi unikuti. Leo mkuu wa mkoa wa Mwanza hajatutendea fair. Katu, yani kafanya kama ubabe ubabe fulani. Lakini nachotaka tumwambie hii Simba ya mwaka huu ni ya ubaya ubwela. Kama anaona Tanzania nzima basi viongozi wote wako upande wake sawa. Yeye kateuliwa, akaelewe akututendea haki. Asifikirie kama Mwanza kwamba wote labda ni Pamba. Haielewi Pamba yule. Pamba katika watu walikuwa wanataka kusababisha, yani katika ile michango ya Pamba ile. Wakati huko Amosi Makala hapa. Sasa hivi ndio mwenezi yule. Alituita sisi na kina Sugu na wengine tuisaidie Pamba ipande daraja. Tukafanya pale alambe na nini mpaka jazi za Pamba wengine tukavaa.
Tuliona na picha.
Yeye hajui lolote maskini ya Mungu. Kitu gani kinachomleta? Akaelewe hii ni ligi. Na ligi ni marathon. Timu yake pendwa anayopenda yeye kama imepoteza basi atulie kama namba moja. Huu ni mchezo wa mpira na huu ni mwaka wetu sisi wa ubaya ubwela.
Basi amekupa wasiwasi kuelekea mchezoni wa kesho, maana naona kama vile mmekwazika sana.
Analazimisha.
Kesho ambiwa mtoki nyinyi.
Analazimisha Simba ifungwe. Sisi tunajua ndio football. Mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hiyo ndio football. Lakini yeye analazimisha Simba ifungwe kisa kwa vile amepewa cheo na mama. Ndio maana yake, ndio maana yake kama angekuwa na cheo angefanya leo haya. Kama asingepewa cheo na mama angetufanyia namna hii. Analazimisha special team wenzetu wawili washapelekwa ndani mpaka sasa hivi hatujui iko vipi.
Unamjibu vipi sasa? Yeye lengo lake Pamba ishinde, Simba unaionaje?
Simba target yetu ni kupata alama tatu, lakini akaelewe hii ni football. Si umekuja kufuata football. Hatujaja kufuata mambo ya wasama wasama. Nchi yetu mama anasema kazi iendelee. Sasa kama yeye anaonyesha kwa upande mmoja, basi achague tu aende kule anakotaka, huko kwenye mambo mengine aache tu mama atafute mtu mwingine afanye kazi.
Hajatutendea haki watu wa mpira.
Lakini kuhusu kesho ubaya ubwela pale pale.
Ndio maana yake target yetu alama tatu, target yetu si alama tatu. Mtanda hajatutendea haki leo. Akaelewe, mimi mwenyewe ninavyokuambia ni mwana CCM vile vile. Asijione kama CCM yake peke yake. Mimi mwenyewe vile vile ni CCM.
Familia.
Alichokifanyia sifikire kwamba yeye labda CCM yake peke yake. CCM yetu sote vile vile. Na mama wetu sote vile vile. Huyo mama Samia Hassan Suluhu, mama wa Tanzania.
Na umemuona kwenye kofia.
Si unamuona huyo?
Huyu hapa.
Ah, yeye anaye kwenye kofia naye Yesu kateuliwa tu. Hata mama kesho sasa hata kamweka taki sugu pale.
Kila la heri bwana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Kibebi mzigo.